Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Faustine Kamugisha. Leo ni tarehe 2 Machi. Wazo letu la leo, unapokuwa na mtoto mkuze katika imani. Unapokuwa na mtoto mkuze katika imani. Mstari unaotuongoza unatoka katika Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 14. Waacheni watoto waje kwangu msiwazuie. Siku moja mtoto alimuuliza mama yake, nitaacha lini kusali kama baba alivyoacha? Mama alimjibu, sala haina likizo, sala haina kustaafu. Mtoto ana haki ya kukuzwa katika imani. Umoja wa Mataifa umesahau haki ya mtoto kukuzwa katika imani kati ya haki zingine za mtoto zilizoorodheshwa. Wakristo tambue wenyewe haki hiyo kabla hatujagombea kutambuliwa na mataifa. Kwa haki ya kukuzwa katika imani ni halali mtoto kubatizwa na kulishwa imani wanayokula wazazi wake tangu mapema. Maneno ya Yesu, waacheni watoto waje kwangu msiwazuie, ni wito wa kuwakuza watoto katika imani. Ni wito pia wa ubatizo wa watoto wadogo. Blaise Pascal alisema kuna utupu ama ombwe lenye sura ya Mungu katika kila mtu ambalo linaweza kujazwa na Mungu. Tunahitaji dini kuondoa utupu, kutokuwepo na matumaini, kutokuwepo na maana. Dini ni jambo muhimu. Ni vizuri kuwakuza watoto katika dini. Dini ni kutenda mazuri, ni kupenda na kutumikia, ni kufikiri, ni kuwa mnyenyekevu. Kutokana na umuhimu huu, ni vizuri mtoto kumkuza katika imani. Biblia yasema, mlee mtoto katika njia anayopaswa kuchukua, akiwa mtu mzima hataiacha njia hiyo. Methali sura ya 22 mstari wa 6. Ndugu msikilizaji, tulikuwa na tafakari unapokuwa na mtoto mkuze katika imani. Sasa jiulize maswali yafuatayo, ndugu msikilizaji. Ni mikoba gani ya imani unamrithisha mtoto? Dini ina muhimu gani? Hadithi juu ya mtoto na swali la kuacha kusali na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu uliyekuwa katika kimo na maarifa, wasaidie watoto wakuwe katika kimo na maarifa na wakuwe katika imani wakimpendeza Mungu na watu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padre Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, aliyekuletea tafakari unapokuwa na mtoto mkuze katika imani. Ukitaka kujipatia mfululizo wa tafakari hizi, jipatie kijitabu Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kutoka maduka ya vitabu Ujirani Mwema na duka la vitabu la Mama wa Mkombozi, Kanisa Kuu la Wakatoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.